Aje mbinguni. Akasema the Son of Man came to save that which is lost. Sawa sawa. Alikuja kuokoa wale ambao wamepotea, kile ambacho kimepotea.
Amepotea.
Ndio maana alikuja, ndio maana aliteswa, ndio yule ambaye amepotea aweze kusimama mbele ya Mungu. Kwa hivyo kusimama kwako mbele ya Mungu si kwa sababu ya chochote ambacho unafanya wewe, kile kitu ambacho unachangia pekee katika wokovu wako ni nini? Ni dhambi yako. Hicho tu ndio kitu ambacho unachangia, dhambi yako. Kuja kwake na kusema kwamba mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Hiyo ndio the only thing una contribute, kukuwa mwenye dhambi. Yeye amefanya kila kitu, kila kitu.
Kila kitu.
Ndio tukisoma hapa Bible study tunajaribu kuonyesha watu. Saizi tunasoma kitabu cha Marko, tunataka watu waone huyu Yesu vile alikuwa, ndio hiyo picha yake ijengwe katika akili ya kila mtu, mjue kwamba hii si picha ambayo mtu anaweza jenga katika novel, si kitu ambacho mtu anaweza andika chini kama story. It is not a work of creativity. The story of Jesus Christ is not a work of creativity. Why? Because there is no human being who could have ever thought of that. It is not humanly possible to think. Ambaye anakemea mashetani, eh? Ambaye anajilinganisha na Mungu mwenyewe, ambaye anafunza kwa amri bila hata kuenda shuleni. Huyu ndio Yesu ambaye tunafunza. Sawa sawa. Kwa hivyo tunaomba kama mtakuwa free mkuje kule Wednesday. Hii wiki tutaifanya wiki ya Wednesday, siku ya Wednesday, yeah? Wednesday from 3:30 p.m. You are welcome. If you will not be able to make it, na una rafiki yako unaona ako free, mwambie kuna watu wa wanasoma Biblia hapo Uhuru Garden, waje, sivyo?